Zuchu ambaye ni msanii wa kike kutoka lebo ya WCB amefunguka kila kitu kuhusiana na kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakivumisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi, na hiyo story imetokana na video mpya ambayo imetoka siku 7 ambazo zimepita ya Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz wakicheza pamoja, wakiwa wanakumbatiana, wanashikana mapaja na vitu ambavyo watu wengi wamesema kabisa kwamba kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni wapenzi kwa sababu bosi anakuwa na heshima na mfanyakazi wake, lakini pia mfanyakazi anakuwa na heshima na bosi wake. So hiki kitu ambacho amekifanya Zuchu na Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba ni watu ambao wamezoeana kiasi cha kwamba hawaogopani kabisa, kwa sababu ukimwangalia Zuchu ambavyo alikuwa amejiamini kucheza na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz alivyojisahau kwamba anacheza na mfanyakazi wake, ikawapa watu shida sana na kutamani kujua nini ambacho kiko behind, ambacho sisi mashabiki ambao hatuko kule ndani kwenye timu ya Wasafi hatufahamu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo watu ukiwasikiliza kwenye mitandao ya kijamii, komenti zao ni kwamba wana sababu ambazo wanazitoa kwamba Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond kwa sababu wanakaa sehemu moja, ni nyumba moja, kwa sababu tuliambiwa kwamba Zuchu ana kwake, yani kwamba anakaa kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kitu kingine ambacho kimetushangaza ni kwamba kila interview ambayo anafanya Diamond Platnumz ni kwamba anasema kwamba yuko single, lakini pia interview ambazo anafanya Zuchu pia anasema kwamba yuko single. Ikawapa wasiwasi mashabiki kusema kwamba inaweza kuwa wawili hawa ni wapenzi. Hawataki kuwataja wapenzi wao kwa sababu wanajuana kabisa kwamba Zuchu na Diamond ni wapenzi. Sasa baada ya stori hizi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu akajitokeza na kufanya interview pale Wasafi na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz ni kaka na dada, na yeye na Diamond Platnumz ni bosi na mfanyikazi wake. Lakini kitu ambacho Zuchu amekuja kuzungumza, kila mtu anadhani ameelewa kile ambacho kinaendelea, kwamba amefafanua ile video ambayo imetoka wiki kadhaa ambazo zimepita, ile ya Cheche ambayo ameonekana kumchezea vibaya bosi wake, naweza kusema hivi kwa sababu ukimwangalia jinsi ambavyo anacheza naye bosi wake, anashikwa paja alafu anajiamini kwamba amejiachia. Sasa hii nayo Zuchu akaamua kuiweka wazi kwa mashabiki kwamba waelewe kile ambacho kinafanyika. Nikinukuu kutokana na maneno ambayo Zuchu amezungumza kusema kwamba ile ni biashara ambayo biashara inahitaji promotion. Promotion ni kwamba unatakiwa ufanye vitu fulani ambavyo kama kiki ambavyo vinaweza kuleta taswira fulani, yani baadhi ya watu wafikirie vibaya, baadhi ya watu wafikirie vizuri. Hiyo ndio biashara ambavyo inahitajika, kwamba wasio wote wanakubali. Kuna wale ambao wanakubali kidogo, kuna wale ambao wanakubali sana, lakini wengine wanakubali kidogo sana, yani kwamba kama hawapo hivi. Ndio kitu ambacho walikitamani kukifanya kwenye ile video, kwamba unaona sasa hivi story ambavyo zipo kwamba Zuchu na Diamond wanatoka kimahusiano, kwa hiyo inazidi kumkuza Zuchu, kumpeleka kwenye level fulani. Lakini kwa upande mwingine mashabiki wamesema kwamba hii inaweza ikaleta madhara kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wasichana wadogo ambao wanahitaji labda kupata fursa pale Wasafi FM, labda Wasafi TV, labda Wasafi WCB ambayo inasimamia wasanii, watakuwa wanaogopa, kwa sababu kama Zuchu msanii mchanga tu ambaye yuko pale kwa muda mrefu, sasa hivi wanapata taarifa kwamba anatoka na bosi wake. Sasa au wengine ambao wako nje wanajifikiriaje kwamba watakuwa wanaogopa kuenda pale kuomba kazi kwa sababu bosi atakuwa anahitaji yale yale ambayo amehitaji kwa Zuchu. Hayo ni maneno ya watu na mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia sana hii story na kutamani kujua ukweli zaidi kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini Zuchu kaendelea kusema kwamba Diamond anaonekana sana na Zuchu kwa sababu ya kwamba wanakaa pamoja, lakini pia Zuchu kuna baadhi ya vitu amefahamu kwenye muziki kwa sababu ni msanii mchanga ndo anakuja, lakini Diamond ndo msanii ambaye ana muda mrefu pale Wasafi, kwamba ana uzoefu wa sanaa kwa sababu amekaa kwa takriban miaka 15 kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo anafahamu kabisa kwamba muziki una tekniki gani ambazo unaweza kufanya msanii ili kuzidi kufanya vizuri milele daima, kwamba haushuki kama vile ambavyo yeye miaka 10 yake amezidi kuwa bora hadi sasa hivi anazidi kufanya vizuri na anaendelea kutoa wasanii. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz sio wapenzi, kwa maneno ambayo amezungumza Zuchu amethibitisha kwamba sio wapenzi, ni kaka na dada ama mfanyakazi na bosi wake. Kwa hiyo anakaa karibu na Diamond Platnumz kwa sababu kuelekezwa vitu kadhaa kwamba sasa hivi usifanye hivi, fanya hivi, unatakiwa uwe hivi, ikiacha ikifanya. Kwa hiyo anapata experience zaidi kwamba Baadaye atavyokuja kuwa mkubwa kujitegemea mwenyewe ili asipate shida, kwa sababu wasanii wamekuwa na mambo mengi sana, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii, mtu anaweza kuchafulia jina. Kwa hiyo kama hauwezi ku maintain status yako inaweza kaleta shida baadaye. Ndio maana Zuchu na Diamond Platnumz wako karibu sana. So maneno ambayo watu wamekuwa wakizusha kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu kwa nini yuko karibu sana na Diamond, Zuchu amejibu hizo comment za wadau kwamba wasiwe na wasiwasi na bosi wake, kwa sababu hakuna mahusiano kama hayo ambayo wao wamewaza kwamba Zuchu na Diamond watakuwa wapenzi. Lakini kingine ni kwamba Zuchu hapendi kuona maneno kama hayo, kwamba anachukizwa na wale watu ambao wanasema kwamba anatoka mahusiano na Diamond, kwa sababu yeye na Diamond wanaheshimiana sana. Kwa hiyo akiona comment kama hizo zinamuumiza sana. Kwa hiyo wale wote ambao wanazidi kuendeleza kuvumisha hiyo story ya Zuchu na Diamond Platnumz kwamba wanatoka mahusiano, basi Zuchu ameomba kwamba wakaushe kwanza, wamkaushie ili aweze kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu ndio msanii ambaye sasa hivi anakuja vizuri. So hizo ndio story ambazo zinaendelea ku trend kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu akisema kwamba yeye na bosi wake hawana mahusiano yoyote zaidi ya bosi na mfanyakazi ama kaka na dada. So niachie comment kwenye comment section hapo uniambie kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.